Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imekamilisha zoezi la kuwahoji watu wanaotuhumiwa kwa kusaini mkataba wa zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji bila kufuata utaratibu. Waliohojiwa leo ni Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Ramadhan Kailima, kama anavyoeleza George Mbara.
Wa kwanza kuhojiwa siku ya leo alikuwa ni Ramadhan Kailima ambaye alifika ofisi za makao makuu ya TAKUKURU Dodoma majira ya saa 2 na dakika 52 asubuhi na kisha kutoka saa 5 na dakika 47 asubuhi akiwa amehojiwa kwa takribani saa 3. Mwingine aliyehojiwa katika sakata hilo hii leo ni Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni aliyehojiwa kwa takribani saa 2 baada ya kufika hapa saa 6 na dakika 17 na kutoka saa 8 na dakika 20 mchana. Mapema jana aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola, aliyekuwa katibu mkuu wizara hiyo ambaye kwa sasa ni balozi mteule Meja Jenerali Jacob Kingu na aliyekuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye waliojiwa kwa nyakati tofauti na TAKUKURU. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Ramadhan Kailima wanatimiza idadi ya viongozi watano wa juu wa wizara hiyo ambao walipaswa kuhojiwa hapa TAKUKURU. Kila walichohojiwa mimi na wewe mtazamaji hatukifahamu, tukisubiri hatua zaidi. Kutoka Dodoma, George Mbara, Azam News.